Iko siku taifa hili, narudia tena, na haya maneno nimekuwa nikiyasema sana na nimeyasema mara nyingi sana. Iko siku hao watu wanaonekana wajinga sana, kwamba hawawezi kufanya kitu. Hao watu wanaonekana wapuuzi sana, kwamba hawana mamlaka ya jambo lolote. Iko siku hao watu from nowhere, from nowhere wataibuka mahali fulani kutoka sehemu isiyojulikana, watakataa udhalilishwaji na udhalimu unaoendelea. Na hii ni dhahiri sasa kwamba katika nchi hii kuna watu ambao wanaweza wakashikiliwa na mkono wa sheria na kuna watu ambao hawawezi kushikiliwa na mkono wa sheria. Na taifa likianza kuishi katika fikra hii na katika utaratibu huu, maana yake ni kwamba taifa linaanza kuattract mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ndani, kwa sababu double standard inatengeneza chuki, double standard inatengeneza ubaguzi, na ubaguzi unapokamaa na watu wengine wakaona kwamba wao ni daraja la mwisho na kuna ambao ni daraja la kwanza, yani first class na lower class. Watu wakianza kurealize kwamba yeye ni Mtanzania lakini ni daraja la mwisho, kwamba mimi naweza nikamshtaki mtu kwa ushahidi wa hadharani lakini usifanye kitu, lakini mimi naweza nikatengenezwa kesi za uongo na zikasimama mahakamani kwa uongo na zikasimama ofisi ya DPP kwa uongo na nikapelekwa magereza kwa uongo. Hata kama kuna watu ambao wao ni daraja la kwanza na wengine wana daraja la chini, ambapo mashauri yao ya msingi hayawezi kutiliwa maanani, uhakika ni kwamba kinachosubiri taifa hili liingie kwenye hasara kubwa ya machafuko ni muda tu, lakini kwa aina hii ya utawala hii ni hatari kubwa sana. Mimi niseme tu tulihitaji kuwa na TAKUKURU ambayo mkurugenzi mkuu wa shirika la TAKUKURU anaweza akasimamia ukweli, na akiona ukweli huo unapindishwa ama analazimishwa kuupindisha, basi aachie ofisi arudi nyumbani kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini kwa sasa tamko la jana linarejea nilichokisema jana kwenye Twitter, kwenye tweet yangu ya kwamba unaweza ukampenda mke wako kwa dhati sana, lakini huwezi kumsaidia mke wako kubeba ujauzito. Ndicho kilichotokea, lakini inasikitisha, inaumiza sana. Nimepita kwenye mitandao ya kijamii, nimesoma kome za watu, watu wanaumia sana, mioyo ya watu inahuzunika sana. Sio watu wachache, mashehe wanapiga simu, wachungaji wanapiga simu, watu wanashangaa, hata wabunge wengine wa CCM ambao wana integrity wanashangaa kwamba inawezekanaje chombo maalum kama hicho kingeweza kutoa tamko kama hili. Na kwa maana hiyo basi, wale wote walioko magereza kwa tuhuma ambazo zilitolewa na wanasiasa, ikiwa ni bungeni, kwa wale wote walioko magereza kwa tuhuma ambazo zilitolewa na wanasiasa kwenye majukwaa ya siasa, wote waachiwe huru, kwa sababu mwelekeo wake unafanana mwelekeo ambao mimi na Mheshimiwa Nassari tuliufanya wakati tunatoa tamko na kuonesha ushahidi mbele ya waandishi wa habari. Nawashukuru sana.
Okay, labda pengine mheshimiwa, mna mpango wa kuchukua hatua zozote baada ya hii kutokea?
Unachukua hatua gani? Yaani unachukua hatua gani? Unasema tuna mpango wa kuchukua hatua yoyote. Hatua ambayo unaweza ukachukua ni hatua tuliyochukua ni kupeleka uthibitisho kwenye chombo cha kupambana kuzuia rushwa TAKUKURU. Sasa ukishapeleka TAKUKURU, hawa ndio wenye mamlaka. Hawa ndio wenye mamlaka kisheria na kikatiba. Hawa ndio wana nguvu ya kuwajibisha watu wanaojihusisha na masuala ya rushwa na kuzuia. Hawa watu wamesema huu ushahidi hawautaki kwa sababu tuliufanyia siasa. Sasa kama wao wamesema hivyo, unafikiri nini? Umma unapaswa kuamua hatima ya nchi. Na nafikiri itafika mahali umma utajua. Mimi ninachokiamini ni kwamba kikombe kinajaa taratibu. Kikishajaa mpaka mwisho kitafurika. Kwa hiyo mimi niseme tu, watu waache kikombe kijae taratibu. Hizi chuki hizi pengine Mungu anaziruhusu ili Watanzania wote waone, na viongozi wa dini waone, majeshi yaone, usalama wa taifa waadilifu waone, TAKUKURU ndani lazima kutakuwa na waadilifu na shanga waone. Wacha kila mtu aone, wacha kila mtu aone, na kila mtu arizike kwamba hatuko sawa, kila mtu arizike kwamba tunayumba, kila mtu arizike kwamba hatuko kwenye dira nzuri. Tukishafika hapo tutaimba wimbo wote, watu wote tutaimba wimbo unaofanana na wote tutasema freedom is coming tomorrow.